Nilikuwa namuelimisha tu. Soma we mtoto, uende shule. Wewe na ndoto zako ukawa kama Samia Suluhu au ukawa hata waziri yoyote kwenye serikali. Ah, mimi nimemtongoza saa ngapi? Na mimi kajieleza. Kikubwa tu nilichosema pale shati lake limejikunja kunja kama vile kaliwa na chatu. Basi kitu gani kingine? Acheni mambo yenu.
Tulia mzee, tuheshimiane ujue.
Mama leo kachelewa kuniamsha saa hizi. Chapa mimi leo.
Wewe wa kusoma. Hebu njoo kwanza.
Mm?
Njoo.
Mnanitalimi nachelewa shule.
Sisi ndio nakuita, usikatae neno bwana. Usikatae kuitwa wewe, kataa maneno wewe. Hebu kaa kwa kwanza.
Mimi nachelewa shule babu.
Babu yako nini? Hebu kaa kwanza hapa. Vipi?
Shikamoo.
Marahaba, hujambo? Wewe unasoma shule gani?
Nasoma hapo Kingugi hapo.
Unasoma Kingugi?
Mm.
Shule ya msingi hapo?
Mm.
Oh no. Unasoma Kingugi unaonekana wewe maskini maskini. Unaongea ongea peke yako. Unaongea ongea tu sina nini na nini. Utazeeka wewe mtoto wako kuongea peke utapata pressure na BP. Sasa mtoto mdogo unaongea ongea peke yako tu njiani. Vipi, una matatizo gani bwana? Hata shati hujapiga hata pasi shati. Shati imekuza sana vile umeliwa na chatu. Kama umeliwa na chatu. Unashindwa kupiga pasi. Unaonekana wewe maskini sana. Ni maskini.
Hamna, mama kachelewa kunipigia pasi, afu na saizi mimi nachelewa. Kachelewa kuniamsha mama, niko naangalia sizoni.
Wazazi wako wana uwezo?
Tunakuwa tunashiba.
Ati kula unashiba, ati kula unashiba. Kula unashiba, watu kule wanakula wanashiba. Uwezo fulani fulani, yani usome vizuri na nini. Wana uwezo kama mimi. Kama mimi handsome boy, wana uwezo kama mimi HB. Wana uwezo kama mimi HB.
Tunakuwa tunashiba, baba anafanya kazi anapata mwisho wa mwezi.
Ya mwezi. Wewe hebu jaribu kwanza kuangalia maisha. Sasa hivi watoto wadogo kama nyinyi wanaangaliaga maisha, wanacheki, wana look that of the life. Unaona hicho kitu? Wana look that of the life, wanaangalia maisha. Wewe kama ukipata ile bahati ya kuiona, kwanza iangalie sura, iangalie vizuri. Umeona sura handsome boy? Umeona HB? Umeona eh? Ehe. Sasa ukipata bahati kuishi na sura kama hii hapa, umeiona hii.
Mm.
Unakuwa Mwarabu. Yaani waupo uliokuwa nao unaongezeka mara mbili, unakuwa Mwarabu, tena Mwarabu original, sio Mwarabu toleo la mwisho. Unang'ang'ana tu, oh, minywele tim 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 tim, minywele mingi, minywele kila sehemu unaona minywele. Una minywele kila sehemu. Mwanafunzi una minywele kama hiyo, mwanafunzi wewe una minywele kama hiyo.
Mama nimemwomba la kusuka, alisema ana la kusuka. Ndio mimi nimebana naenda shule hivyo hivyo.
Ndio wao unatakiwa sasa kuhubiri na mimi.
Mimi mbona ni mdogo, afu mimi nina malengo nataka nisome. Mama akaniambia nikisoma ni daktari, kwa hiyo nataka nisome ni daktari.
Wewe mtoto wa kimasikini usome wewe daktari wewe.
Mm. Nakula na shiba, babangu ananipa hela 200 ya shule 500.
Wewe unalizika nazo hela ndogo ndogo za 500, 500, 500.
Ndio baba akaniambia nikisoma nitapata zaidi ya hiyo, nikiwa daktari nitakuwa naingiza hela nikiwa mwisho wa mwezi.
Wewe unazungumza ujinga wewe. Wewe unazungumza ni ujinga. Nisikilize vizuri. Umeelewa? Hebu iangalie vizuri hii sura handsome boy. Umeona hii handsome boy? Hii sura HB. Hutokutana naye tena, hii ni zawadi. Umeelewa vizuri? Hii ni zawadi yako hii. Sasa ujifanye tena nimeenda si shule, nimeenda shule. Unapotea minyole kabidi shombi. Shule hiyo hata minyole ya uchumi. Unakuwa na minyole kama hii. Wewe mwanafunzi utakiwa wewe unakuwa la duniani, unakuwa Mwarabu. Na tena Mwarabu kweli, sio Mwarabu toleo la mwisho, Mwarabu original. Unaona unakuwa wewe mabande. Unaona ukisoma shule utakuwa kama Mama Samia Suluhu. Unaona bwana. Kwa hiyo unatakiwa usome, maisha ndio yanaendelea vizuri, unaona?
Vipi hapo?
Sasa safi pale.
Mbona mumikaki hasara hasara?
Sasa mimi sinamuelimisha mwanangu aende shule asome, huenda kama Mama Samia Suluhu baadaye.
Ehe.
Namwelekeza mwanangu. Unaona mama, usome mama, sawa eh?
Unamwelekeza mwanao eh?
Usome, shule ndio kila kitu.
Nisikilize kwanza wewe mzee, huyu ni binti yako.
Mwanangu, binti yangu.
Mbona mfanani?
Sasa fanani hizi sawa, hatufanani. Si mtoto wa kike, mimi mtoto wa kiume.
Haya sawa. Ye mwanamke wewe mwanaume.
Mwanao anaitwa nani jina lake?
Waambie naitwa nani sasa wewe?
Hebu unaitwa nani vile?
Mwanao jina lake anaitwa nani?
Muulize mwenyewe.
Kwa mimi naongea na yeye, naongea na wewe.
Kwani mnanitakia nini jamani? Mtu akiwa na binti yake kuna ubaya gani?
Jamani, mnamuelewa mtu?
Sawa mzee wangu.
Hakuna ubaya gani?
Sawa mzee wangu. Wewe binti, tuambie ukweli. Alikuwa anakuambia nini huyo? Anasemaje?
Mimi nimwambie nini na wewe mwenyewe mmeanza anza sasa mambo yenu. Mimi nimwambie nini sasa? Kwani nyinyi mnahisi nini kwani?
Kamanda.
Ah, mnahisi nini?
Wewe mzee, huyo mwanafunzi ni binti yako au ni demu yako?
Ngosha najua hata kuongea. Hata Kiswahili alielewi ati mwanafunzi. Bora waongee maafande hawa. Mimi simuelewelewi wewe.
Mimi nimekuuliza swali langu hujanijibu. Binti yako anaitwa nani?
Kwani unaitwa nani vile?
So anauza mimi naitwa nani tu ndo naambia waambie sasa usiwafiche.
Sasa niwaambie nini unataka kuniponza nini? Niwaambie nini sasa nawe? Ah, mimi niwaambie nini?
Sawa, mnamuelewa mzee?
Binti, hebu sema ukweli, alikuwa anakuambia nini? Sema yote, usiogope, makamanda tupo hapa.
Sasa mbona mnamaliza sema ukweli vipi?
Funguka, upo na makamanda.
Sisi tupo hapa.
Alikuwa anakuambia nini?
Anaambia shati langu limejikunja zangu maskini, afu atanihudumia.
We.
Afu anaambia mimi nitazidi kwa Mwarabu. Yaani kiufupi mzee alikuwa ananitongoza.
My God, my God, my God, my God.
Wewe ndio kunifungisha wewe. Wewe unataka kunipa kesi wewe mtoto. Mimi nimekwambia hivyo. Sijakwambia wewe mtoto useme kwa raha zako. Uwe kama Mama Samia wewe.
Unamwangalia nani? Unamwangalia nani? Sikiliza wewe mzee. Wewe binti. Zingatia, elimu ndio ufunguo wa maisha.
Maisha.
Ndio nilikuwa namwambia yote hayo.
Sawa.
Siongee naye, tulia. Elimu ni ufunguo wa maisha. Nyanyua mguu wako.
Wai.
Fanya haraka sana.
Lione.
Tukikuhitaji kwa ushirikiano uje. Kushirikiana sawa.
Usirudie tena upumbavu wako.
Na hata kunifungisha yule, hata kunifungisha tu yule.
Soma mama, ukasome.
Yule hata kunifungisha neno lolote. Hata kunifungisha, hata kunipeleka jela tu.
Maaluni mkubwa wewe.
Kwa ushahidi huu aliotoa huyo binti, unataka kutuambia nini?
Sasa niwaambie nini? Yule ni mwanafunzi, sasa mimi niwaambie nini?
Kae.
Sasa si jamani, hili ngoja nalo hili. Sasa nimwambie nini sasa? Mimi nimwambie nini? Ushahidi nimetoa.
Sasa unasikia?
Wewe unawaongopea wanafunzi, unawarubuni vijana wanasoma, unawaharibia masomo yao, sio?
Afande, afande sio hivyo afande.
Tulia chini.
Sio nitulie chini. Mimi labda nijielezeleze. Yule mtoto kiukweli kabisa mimi wala sijamtongoza. Mimi mtu mzima najitambua.
Ila
Mimi nina akili timamu. Nilikuwa namuelimisha tu. Soma we mtoto, uende shule. Wewe na ndoto zako ukawa kama Samia Suluhu au ukawa hata waziri yoyote kwenye serikali. Haya, mimi nimemtongoza saa ngapi? Na mwenyewe kajieleza. Kikubwa tu nilichosema pale shati lake limejikunja kunja kama vile kaliwa na chatu.
Hapa ni wapi?
Basi kitu gani kingine? Acheni mambo yenu.
tulia mzee, tuheshimiane ujue. Wewe mzee tuheshimiane, nitakupasua.
Maelezo yako hayajitoshelezi.
Sasa makamanda, mimi unaona hapa Dar es Salaam wanamzoea. Mimi namchukua naenda naye gereza la Kasungamile ile Mwanza.
Sasa kafunga mile jamani, kile kafunga mile jamani huko Mwanza si mtaniua. Mimi na familia jamani.
Apelekwe akasaidia serikali.
Kafunga mile.
Twende. Hii ni onyo kwa waboni wote.